Ahlani wa sahlani wa marhaba bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, mapema kabisa asubuhi ya leo kulikuwa na majibizano kati ya upande wa Dar es Salaam Young Africans, Ally Kamwe pamoja na Haji Manara wakimshambulia na kumwattack Ahmed Ally kutokana na kile ambacho alikisema juu ya wachezaji kushuka kiwango ama kucheza chini ya kiwango. Hatimaye Ahmed Ally kupitia ukurasa wake ameweza kuandika ujumbe mrefu sana akijibu hoja hiyo na kueleza kuwa hakuna anayeweza kumfikia kwenye tasnia hii ya mawasiliano. Anasema kwenye sanaa ya mawasiliano hakuna katika nyie anaweza kunifikia hata robo. Ndio maana nyie mkajiliwa 10 kwenye idara moja, mie niko peke yangu, na bado mabosi wenu wakanunua machawa wengi kwa ajili ya kuwasaidia nyie kazi. Kusema wachezaji wetu wanatakiwa kuboresha viwango vyao ni kuwachunganisha na mashabiki, kwani mashabiki hawakuona kama tumecheza chini ya kiwango. Mimi ndo msemaji wa Simba, natakiwa kusema mazuri na madhaifu yetu ambayo yanaonekana hadharani. Nimeeleza madhaifu yetu na kuahidi wanasimba kuwa tunakwenda kufanya maboresho kipindi hiki ligi imesimama. Yaani nimeelezea tatizo na suluhu yake. Wanasimba wamelizika na ukweli huo na sasa wanasubiri utekelezaji wa maboresho. Sisi kuelezana ukweli, nyie mnaumia nini? Mnataka tusiambiane ukweli, tucheze chini ya kiwango kwa maslahi ya nani? Kwenye kusifia nitasifia sana, tena kwenye eneo hilo hakuna anayeniweza kwenye dunia hii, lakini ikiwa tofauti natakiwa niseme vile vile. Anasema wapo wanaosema kama kiongozi natakiwa nikazungumze ndani, sio public. Wapo sahihi, ninaokwenda kuzungumza kwenye vikao vya ndani ni yale mazito na makubwa, lakini kukumbushana kuboresha kiwango ni jepesi mno, linafanywa hadharani. Nyie bado wachanga sana kunielekeza gwiji. Huyo ni Ahmed Ally akitema cheche kwenda kwa Haji Manara pamoja na Ally Kamwe. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema hawakuwezi wale mabumunda, anasema wanajua wanachokifanya kuhusu wachezaji wetu, ndio maana wanakasirika. Anasema semaji la CAF limemaliza kutoa hoja, Mheshimiwa Spika, sasa naagiza ratiba ya bia nyama ianze, na atakayeongoza kikao hicho ni naibu spika Lavalava. Anasema gwiji wa nini? Yes, huyu anasema master. Rabi Hume ameweka kispika hapo, anasemaje? Semaji ni mmoja tu. Anasema Ahmed Ally mmoja ni sawa na wao buku moja. Piga spana hawa. Anasema najivunia kuwa semaji kama wewe ishi sana Ahmed wetu. Anasema cha kushangaza ni kuwa wewe kwenye peji yako huji kuona umeposti kitu kuhusu wao, ila wao ukienda kwenye peji yao wamejaza posti kuhusu Simba, utadhani wao ndo wanaesemea hii timu. Anasema kwanza kila mtu aisemee timu yake. Inatokea UTI moja huko inakuja kuingilia kazi ya semaji. Anasema leo ni spana kwa spana Ahmed Ally form 4 failure na machawa wao wasemahe. Anasema nasemaje, acha wao waseme, sisi wana Simba tunakuamini wewe, yani neno lako kwetu halipingwi. Over. Anasema msemaji kasema ukitaji usafiri kutoka Dar kwenda Kigoma. Okay, sawa. Sema mpaka yafike maandiko 10, hili ni la pili, bado 8. Kamwe amepiga penyewe, huchelewi kusema eti wachezaji wameuza mechi kwa namna wanavyocheza. Anasema hasa mapovu hayo katolee kwenye vikao vya bodi ili viongozi wasajili timu ifanye vizuri. Usitishie kuvimba wakati hamila bei rahisi tu. Anasema wanataka tuendelee kudanganyana ili wao wazidi kufurahi. Anasema ni kwamba tunapitia wakati mgumu, alafu kuna maokoto watani wakati wanapitia mgumu walikuwa hawana pesa, sisi tunazo. Kuna nini ndani ya Simba jamani? Anasema gwiji wapi ufiki hata robo ya semaji Bugatti. Huyu anasema asante Ahmed Ally, nitumie account namba yako ya benki nifanye transfer ya zawadi yako ya Christmas kaka. You did fantastic. Anasema wameajiri na wapambe, lakini wewe ni mmoja tu, unawatoa jasho. Sasa kama Simba haichezi vizuri na wao timu yao iko vizuri, kipi kinawatesa? Anasema Ahmed anasema bado ni watoto wadogo sana hawa, tena wanyamaze. Huyu anasema mpaka sasa Ahmed 3, Komwe na Kalikonji 0 dakika ya 80. Anasema kwenye kazi ya kuzungumzia hizi timu kuna muda ni bora ufafanue kinyume nyume ili watu wakuelewe. Mfano timu ikifanya vizuri, wewe kama msemaji tumia muda huo kukosoa yale mapungufu ya timu yako. Mfano kwenye ile mechi ya Wydad ndio ungekosoa mapungufu ya timu yako. Alafu timu ikifanya vibaya jaribu kuondoka na yale mazuri, sifia ili kuondoa pressure kwako na kwa mashabiki. Timu ishapoteza mechi au imetoa sare, alafu hapo hapo msemaji wa timu anakuja kuwasema tena wachezaji. Nadhani inakuwa inashusha morali yao kwenye mechi zitakazofuata. Huyu anasema hawaeleweki ni nani msemaji wao mkuu. Wapo kama watatu hivi, alafu wewe mmoja unawasumbua hivyo. Anasema kwa hiyo nao wameamua kuisemea Simba Sports. Anasema Ally Kamwe 0 versus Ahmed Ally 0 dakika 119. Sasa anasema Steve Yanga anasema unajidanganya katika nchi hii, Haji Sunday Manara ni mmoja tu. Haji Manara hata ujibaraguze vipi huwezi fika kwenye level zake hata robo. Huna weledi kaka, we tulia tu, hata Jim Kindoki umwezi. Okay, anasema wewe unaweza kuwa gwiji kwa lipi? Anasema semaji, mimi binafsi napenda msimamo wako, waambie wasitufate fate. Anasema goli makoli 2 KMC 2. Okay, sawa. Anasema kwa hiyo makala ya kwanza unahisi hujaeleweka. Anasema Utopolo washazoea kupelekeshwa kama mbuzi, ndio maana wakiambiwa vaa msuli msivae chupi ndani wanafanya hivyo. Sisi huko ushatoka, tunahitaji kuambia ukweli tu. Wewe unadhani rais wao anawaita wala mihogo, unadhani akaona au haujui? Manara alivyosema Utopolo wote kwenye akili ni timamu ni mmoja, unadhani alidanganya? Anasema ila wale jamaa, kwani sisi wana timu yao ya kuisemea, mbona wanawashwa sana kuhusu Simba? Alafu semaji we piga nyundo wachezaji wa kiboronga, piga nyundo kwanza. Timu sio ya wachezaji, timu ni ya mashabiki. Oh yes, comment ni nyingi sana. Anasema mdogo wangu wewe ni gwiji. Umewajibu kigwiji kabisa. Wacha tulie, acha tule Krismasi ili andiko litimie. Okay, anasema Ahmed Mikosi. Okay, sawa. Anasema Yanga ni taasisi bro, sio kikundi cha kwaya. Ndio maana Yanga kuna idara kabisa ya habari inawaajiriwa wa kutosha kama timu za Ulaya. Anasema tafadhali usije ukajisikiliza maoni ya kila mtu, wengine ni majini watu ndugu, tuishi nao tu. Anasema bomu la Putin kabisa hilo. Anasema wameajiriwa 10 wote wanalipwa. Sasa Mo hawezi kukubali atoe mshahara wa watu 10 wakati wewe upo. Asante Gwiji, hakika una kitu, utafika mbali Gwiji. Yes, hizo ni comment tu. Wewe pia unao nafasi ya kuweza kutoa comment kwenye kile ambacho kimeweza kuandikwa hapo na Ahmed Ally kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Asante sana, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa. Asante, uwe na wakati mwema.